Mimi Omar Issa Kombo, mbunge wa wananchi jimbo la Wingwi, nakabidhi vifaa hivi vya maji kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Kanambe Mji Mpya, vifaa vyenye thamani ya shilingi 2,170,000 kwa ajili ya wananchi leo tarehe 13 mwezi wa 8 2021.
Mimi Sheha wa Shehia ya Wingwi Mapofu nakubali kupokea vifaa vya kuungia maji kwa ajili ya kijiji cha Kanambe Mji Mpya asubuhi hii kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi ndugu Omari Issa Kombo, na ninawakilisha wananchi na sina tatizo kwa hili.
Sasa utekelezaji hata kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 imezungumzia vizuri namna ya kutatua changamoto za wananchi ikiwemo changamoto ya maji. Tunafahamu katika jimbo letu la Wingwi kuna baadhi ya vijiji ikiwemo kijiji cha Kanambe Mji Mpya bado haijanufaika na huduma hii ya maji. Sasa kama viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma bora, wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Wazee wangu, leo nipo hapa kukabidhi mipira ya maji ambayo itakwenda kuungwa muda si mrefu na kuweza kupata huduma hiyo. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa Kanambe, kijiji cha Mji Mpya, kwamba maji yatakayofungwa kwanza tuyatumie kwa uangalifu, tukijua kwamba maji ni gharama, kila tone moja ni gharama. Sasa tuwe tayari kuyatumia kwa uangalifu na kuitunza miundombinu hii ya maji ili iweze kutusaidia kwa muda mrefu. Tutakapoyatunza ndivyo atakapoweza kutusaidia. Mimi huku sitokuja kuchota maji, ni nyinyi ndio ambao mtachota maji. Kwa hiyo hichi mkione kama ni la kwenu, na sio kuliona hili ni la kwenu, nyinyi ndio mtakao faidika na mradi huu. Jengine, viongozi wangu, wazee wangu, kama viongozi wenu tunaahidi kutoa mashirikiano na kuendelea kutekeleza zile ahadi zetu. Nafahamu kwamba kijiji cha Kanambe bado kuna changamoto ya umeme na tayari tushaanza kufuatilia, na niahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeme pia utafika.
Muungwana ni kitendo na ungwana ni kusema halafu ukatenda. Sasa yeye alisema kama pindi mtakaponichagua basi kuna mambo kadha wa kadha wa kadha nitayafanya, na moja alilolisema ni hili, kwa kuthamini kwamba nyinyi akina mama ndio wazee wetu na ndio ambao mnabeba kazi nyingi za majumbani kuliko ni sisi wanaume. Ndio ukweli, tukitaka hatuetaka basi, lakini huo ndio ukweli. Kuna mmoja alisema kwamba mwanamke ana kazi nyingi zisizo ujira, na akachora kikatuni, na akasema mwanamke anka kwanza na alala mwisho. Ta shamba tuweza kwenda shamba pamoja, basi tukishalima yale majembe yetu, basi yeye akabeba kuni, akabeba na mtoto mgongoni, na yale majembe nayo tukampa yeye akabeba, sisi tukapunga mikono. Akija nyumbani sasa yeye mwanamme angoja chai, alala kitandani, yeye yule ashughulika, akazinge kuni, akazinge maji. Hayo maji ambayo na nyie hapa mlikuwa mna shida nayo, hamunayo, mhangaika nini lile pale tangi la maji, lakini kwa bahati mbaya nyie alikuwa hayajawafika hapa. Sasa kwa imani ya mheshimiwa mbunge wetu akasema, mkinichagua nyie tawapa mipira. Sasa leo kankuja nayo. Kwa hiyo mie hapa nilipo roho yangu nyeupe, sijui nyie na nyie mvivyo, eh? Basi insha Allah tumshukuru kwa tendo hilo na tuwe tayari kuipokea, na tukishaipokea basi ni imani yetu kwamba kesho fundi yupo huyu, huenda ikafungwa. Ikifungwa, matarajio yetu ni kupata maji.
Kijiji hichi cha Kanambe, kwa sababu Kanambe sio kwamba hapana maji, kuna wengine tu bado hayajawafika. Kuna kijiji kipya Ambacho kwamba hawajafikiwa na maji. Kwa hivyo aliliona hilo na kweli ile ahadi ametimiza. Ila mimi niseme tu kwamba huduma ya maji ni huduma, ni uhai. Maji ni uhai. Kwa hivyo lazima tutunze kwanza hayo maji, tutunze miundombinu hiyo iliyowekwa, itakowekwa, halafu kama alivyosema mkurugenzi, kwa sababu hatujalipia maji, tunachangia tu yale maji, tunachangia maji 4,000 ni kuchangia, lakini baadaye tutakuja nunua maji.
Pia tushukuru uongozi uliofika hapa ambao ni pamoja na mbunge pamoja na viongozi wenzake kwa ajili ya kuja kijiji chetu cha Kanambe na kutekeleza ahadi ambayo imewekwa. Nikumbushie kwamba hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Kwa hiyo tumetendewa wema na sisi tulipe Kwa hiyo hiyo ni shukrani, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa hapa ulimwenguni na mpaka kesho akhera.
Wema.
Asante sana, twampongeza mbunge kwa shukrani yake aliyotufanyia kutuletea maji katika kijiji cha Kanambe, na maji hayo tunataka tuyatumie kwa uzuri ili apate afurahike na sie tufurahike. Twashukuru Mwenyezi Mungu amjalie ampe baraka ya duniani mpaka kesho.